Another productive Monday on Wasafi TV with our Man Crush Monday for the week, Mrisho Mpoto.
Ama kweli harusi imefana tena ya kihistoria. Pande zote baba na mama naona wanashangilia, ila sitaki kuwa mnafiki, jumba bovu kuniangukia. Na langu la moyoni ningependa kuwaambia bi harusi, mashoga wa kupupia hao ni wa kuwaangalia. Wako wale wa hali gani wanakuja kuchungulia, uwaombe samani, wakomeshe wambea. Eti wifi umepika nini na mimi utanigaia? Waambie umepika dagaa zenye pilipili nyingi zinakutosha wewe na mme wako, wao watakimbia.
Mrisho Mpoto maarufu zaidi kama Mjomba ni msanii wa muziki wa dansi, msanii wa ngoma za asili, lakini pia ni mwandishi wa vitabu vya mashairi na hadithi zenye mafunzo. Alizaliwa Oktoba 27 mwaka 1978 in Tanzania na ni mtoto wa mwisho kwenye familia ya watoto 36. And briefly kwenye upande wa elimu, Mrisho aliishia darasa la saba na ameshawahi kukiri kwamba hakuwahi kuwa na ndoto katika maisha yake in the first place. Though aside from that, alikuwa na kipaji cha kuandika mashairi na pengine ilikuwa jambo ambalo hakufahamu kama ana uwezo nalo. Mpaka hapo baadaye alipopata nafasi ya kuchukuliwa na chuo kikuu cha Dar es Salaam walipokuwa wakisaka vipaji, and kuanzia hapo Mrisho Mpoto aliishi kama mtoto katika chuo hicho na kulelewa kisanaa kwa muda wa zaidi ya miaka 10, na akiwa na umri wa miaka 16 mwaka 1994 ndipo alipoanza kufanya kazi huku akilipwa. Lakini kutokana na hali ngumu ya maisha, Mrisho Mpoto alilazimika kufanya kazi za kubeba mizigo mkoani Kigoma, which alikuwa akipata shilingi 1500 kwa siku. Lakini baadaye, baada ya kujitafuta sana na kujiuliza maswali mengi on who he is, that's when aligundua kwamba ana kipaji cha sanaa cha kuandika mashairi, vitabu na kadhalika. And you can say safari yake ndo ilianzia hapo.
Karibu sana Sizonje. Hii ndiyo nyumba yetu tulipoficha mundu za kupondea wezi, kwani makaburi yaliyofukuliwa lazima yazikwe upya. Nyumba hii Sizonje ina vyumba vinne, vitatu havifunguki, kimoja hakina mlango.
Mrisho Mpoto aliachana na kazi alizokuwa akifanya na kuanza kusimulia vitabu in public na kukusanya shilingi 100 100, which per day alikuwa akipata shilingi 3,000 hadi 5,000 na hata zaidi. You know, they say dunia ya sasa hivi inaendeshwa na ubunifu. Creativity has taken over the world and Mrisho ameweza kutuprove hilo kwa kuweza kufanya wasichokifanya wengine. Not only that, lakini pia ameweza kufumbua wengi macho kwa kuwa kioo kwa vijana wa Kitanzania waliotelekeza utamaduni na sanaa ya kwetu, huku watu wakililia ajira bila kujua kuwa utamaduni pia ni ajira. Na ni kupitia upekee alionao Mrisho kuanzia kwenye kazi, mavazi na maisha yake kiujumla, ndio kilichopelekea Mrisho Mpoto kufanikiwa kwa kiasi kikubwa, ikiwa pia ni msanii mwenye thamani kubwa ndani na nje ya nchi kutokana na usanii wake wa kiutamaduni. Ni msanii pekee pia kutoka Tanzania mwenye muonekano wa kitofauti, especially kwenye upande wa mavazi, kwa sababu ana sifa ya kuvaa kiutamaduni, lakini pia ana sifa ya kutokuvaa viatu. Na kwenye kazi zake za sanaa, Mrisho Mpoto amefanikiwa kufanya kazi na wasanii wakubwa kama Banana Zorro,
Tulikaa barazani tukasikia kelele kelele toka ndani, mtu anaruka dirishani. Sizonje, karibu nyumbani kwetu lolo, uone maajabu ya nyumba yetu.
Diamond Platnumz, Harmonize, Peter Msechu, Dito, Lina and many, many others.
Aishi meji ndugu yo mumeo, usisikize ya furani na hii ndo meseji, sema na mumeo usifuate ya jirani, kwa furaha nilonayo niacheni ni mwage radhi.
Tuzike kwanza au tuhesabu idadi ya maiti zinazotembea?
Kitendawili tega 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 nikutege mwiba ukwanetaga gachinjwi akichinjwa msiba sizonje.
Sizonje, ay, sizonje, sizonje. Kitendawili. Sizonje, ay, sizonje, sizonje.
Mrisho Mpoto anabaki kuwa mfano mzuri wa kuigwa haswa na vijana kutokana na background yake. You get to learn kwamba don't let a chance go. Yani unapopata nafasi itumie ipasavyo, lakini zaidi usitegemee vitu vikubwa wakati hicho kidogo ulichonacho unaweza ukakifanyia kazi na kikakufikisha mbali. And that's our Man Crush Monday for the week. Thank you for your time and keep watching Wasafi TV.